Super Mario ama Mario Balotelli, yeye anasema kuwa yeyote atakayemkaribisha nyumbani kwake basi yeye ndiye atakayekuwa mwenyeji na huyo mwenye nyumba atakuwa mgeni. Jina langu ni Yusuf Katalambula, nipo na brother Geoffrey Mwamnyanyi. Katika ligi yetu ya NBC Premier League yupo Djigui Diarra, sweeper goalkeeper. Safari hii amekuja Camara ama Musa Pinpin Camara. Tupo hapa kuangalia uwezo wa magolikipa hawa Djigui Diarra na Musa Pinpin Camara. Je, ndo yale aliyosema Mario Balotelli, ukinikaribisha mimi ndo nitakuwa mwenyeji, kwa sababu ndani ya mechi chache kuna kitu ambacho tumekiona kikubwa kwelikweli. Lakini pia huyu ni kipa wa timu ya taifa ya Guinea, tutamwangalia kiundani zaidi, lakini tunapewa nguvu na Jaba Air Solution International Trade. Hawa ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja nchini Tanzania. Wasiliana nao kupitia namba ambayo unaiona hapo chini, ili nawe uwe mmoja wa watu ambao mnasafirisha mizigo kupitia Jaba Air Solution. Sasa twende moja kwa moja kuangalia ni Djigui Diarra versus Musa Pinpin Camara. Brother, kwema?
Salama.
Mzima wa afya kabisa.
Shukuru Mungu silalamiki. Mungu mwema.
Yeah. Mario Balotelli anasema ukinikaribisha kwako mimi ndo nitakuwa mwenyeji.
Sasa mimi umenikaribisha na mimi nimekuwa mwenyeji. Kwa hiyo naomba ni host interview.
Kwenye hilo ya Mario Balotelli nawekwa pembeni. Lakini NBC Premier League tunaweza kusema Djigui Diarra amemkaribisha Musa Pinpin Camara.
Yes, Djigui Diarra akamkaribisha kwa sababu yeye ametangulia kucheza ligi ya Tanzania kabla ya Pinpin Camara.
Yes. Tuangalie uwiano, ubora, lakini pia staili ya uchezaji wa makipa hawa wawili, kwa sababu ndani ya mechi tatu tu nimepita mitandaoni, watu wengi wanauliza Diarra na Camara hawa ni makipa bora, wengine wanasema huyo ana ubora katika jambo fulani au katika jambo fulani. Hasa katika mechi ya Coastal Union niliona Pinpin Camara kuna tukio alifanya kama kumvesha dari moja ya mchezaji wa Coastal Union Daris.
That is.
Lakini pia Djigui Diarra katika game ya Azam kuna kitu fulani pia niliona anakifanya. Je, kuna ushindani wanauweka? Lakini pia tuangalie makipa hawa mmoja baada ya mwingine, ubora wao, lakini pia wapi kwenye madhaifu yao.
Okay, kwanza nafikiri hawashindani. Nafikiri kila mmoja anafanya majukumu yake kwa kadiri ya nafasi anayoipata.
Yes.
Kwenye eneo la kuwalinganisha, unaweza ukalinganisha kwenye baadhi ya maeneo hasa ambayo yanamclassify mchezaji, lakini kuwalinganisha kwa maana ya performance kwenye ardhi ya Tanzania tutakuwa hatuwatendei haki, kwa sababu Djigui Diarra amekuwepo kwenye misimu kadhaa na Young Africans. Kwa hiyo ukimzungumza Djigui Diarra kwenye ligi ya Tanzania, upo ushahidi wa kutosha kuhusiana na ubora wake kwenye ligi ya Tanzania. Lakini ukimsema Musa Pinpin Camara, bado hakuna ushahidi wa kutosha juu ya ubora wake kwenye ligi ya Tanzania.
Tanzania.
Lakini kuna tabia mama ambazo ukiziangalia ndo zinaweza zikaanza kuzungumzika. Kwa mfano goalkeeper yote hata ukimwona mara moja tu unaweza ukaanza kugundua kwamba okay, huyu ni bora kwenye maeneo haya haya na haya na haya. Sasa kuwa bora kwenye haya maeneo baada ya kumuona kwa muda mfupi na kutengeneza consistency ya ubora ambao umeuona kwa mara moja, hiyo ndio inahitaji muda ili kuthibitisha ndani ya eneo husika ambalo anacheza.
Yes.
Kwa hiyo consistency ya Djigui Diarra kwenye ligi ya Tanzania inaweza kuzungumzika kwa sababu tayari yeye alishajitengenezea utawala wake kwamba kati ya magolikipa walio kwenye ligi kuu ya Tanzania, basi Djigui Diarra huwezi kumuondoa kuwa ni golikipa bora. Na msimu uliomalizika ndio alipata challenge kutoka kwa Ley Matampi ambaye alithibitisha ubora wake. Unajua Ley Matampi sio golikipa mdogo, kucheza ligi ya Kongo, kucheza na miamba kama TP Englebert Mazembe, si golikipa ambaye unaweza ukamrate kwenye viwango vya kawaida.
Yes.
Kwa hiyo alikutana na upinzani wa msimu huo mmoja ambao ulipita.
Ulimalizika.
Actually unajua kumuona Djigui Diarra anashindwa kuwa golikipa bora, alafu unamuona golikipa mwingine ambaye si yule ambaye mlifikiria kuwa ni bora kwenye misimu kadhaa, tafsiri yake kuna huyo golikipa naye ni bora, amefanya kazi kubwa kuliko aliyofanya Djigui Diarra. Sasa kwa nini anazungumzwa Djigui Diarra, anazungumzwa Ley Matampi?
Yeah.
Ni kwa sababu Djigui Diarra amekaa zaidi kwenye fikra za wengi, kwa sababu hayo ambayo ameyatenda msimu uliomalizika ameyatenda pia misimu mingine.
Ila aliyekuja kufanya msimu huo kuwa mgumu kwake amefanya zaidi kwa msimu mmoja zaidi ya yale ambayo Djigui Diarra alifanyaje, aliyafanya.
Alifanya
Yaani nazungumzia Ley Matampi amefanya kwa ubora mkubwa zaidi ya Djigui Diarra, lakini si kwa muda mrefu, ndani ya msimu mmoja, wakati Djigui Diarra amefanya mara nyingi kwenye maeneo kwenye misimu tofauti tofauti, kwenye ubora ambao unasema huu ubora hauna mashaka kwa misimu kadhaa, ukimzungumza Djigui Diarra kwamba ni golikipa mkubwa na golikipa bora.
mmoja. Yes. Ndio.
Kwa hiyo ujio wa Pinpin Camara baada ya challenge aliyopata Djigui Diarra msimu uliomalizika kutoka kwa Ley Matampi unakuja kwa sababu unaanza kutolewa mfananisho au ulinganifu, ni kwa sababu wanacheza kwenye timu pendwa kwa maana ya Simba na Young Africans.
Simba na Yanga. Yes.
Kwa ukichukua sababu ya Djigui Diarra kufananishwa na Pinpin Camara ni kwa sababu Djigui Diarra anafananishwa kwa sababu kuna timu mbili ambazo ukiwa hapo lazima upewe comparison kwamba bwana, sisi tunaye Djigui Diarra, nyinyi mnaye nani?
Yeah.
Umenielewa eh? Sasa kuna attributes ambazo zinaweza zikavutia majadiliano ya watu kuwafananisha.
Yes.
Sasa hapo ndo naanza kuangalia maeneo yote matatu. Eneo la kwanza ni kwenye akili, kwa maana ya ile football intelligence ambayo ndani yake inachukuliwa pamoja na saikolojia. Unaenda kwenye eneo la pili kwenye utimamu wa mwili. Eneo la tatu ni technical quality, unaangalia ubora wa kiufundi. Na ukishaenda kwenye football intelligence unaenda kwenye tactical awareness. Huyu mtu kama ana intelijensia ya mpira anawezaje kutimiza majukumu yake ya kimchezo, kimbinu, kwenye eneo analocheza. Ukienda kwa Djigui Diarra unagundua umeanza kumtambulisha mwanzoni kama vile goalkeeper sweeper ambaye ukiwa naye unakuwa kama mko 12 wakati timu yako inacheza na possess.
Yes.
Yaani wakati kwa mfano labda tuseme timu pinzani imeamua kufanya man to man marking, alafu wewe una Djigui Diarra, tafsiri yake unaye mtu mmoja ambaye ni option wa kupiga naye pasi na akatengeneza pia nafasi na bado ukampatia mpira na mkawa na advantage ya faida ya I mean, mkawa na faida ya namba kwenye watu ambao wanafanyaje, wanacheza.
Yes. Wanacheza.
Kwa hiyo kama mna Djigui Diarra golini, akiwa mmebanwa, nyinyi mna mtu mwingine ambaye atakuwa kaongeza idadi inayowazidi watu wanaocheza ndani kwa timu pinzani.
Pinzani.
Kwa nini? Kwa sababu footwork yake ni nzuri, accuracy yake ni kubwa. Ukiangalia control zile B zote, ball balance, ball control, sio ball brain, vyote anavyo.
Anavyo. Yes.
Kwa hiyo huyu mtu anakuwa ni sehemu ya upekee kwenye timu yenu mnapocheza. Ukimchukua Pinpin Camara pia amethibitisha hilo kwenye mchezo ambao tumemwona akifanyaje, akicheza.
Akicheza.
Na nafikiri watu wengi wameona kwenye mechi aliposajiliwa na Simba. Ila haya si mambo mageni, amekuwa anafanya hata akiwa timu ya taifa ya Guinea.
Okay.
Aliyefanya pia akiwa na Horoya, na watu wasimchanganye. Musa Pinpin Camara na Mohamed Camara ni wachezaji wawili tofauti, lakini wote wamecheza Horoya ya Guinea.
Tofauti. Nyingine.
Yule aliyefungwa hapa magoli 7 na Simba alikuwa ni Mohamed Camara ambaye alisajiliwa na Singida Black Stars. Huyu hakuwepo kwa sababu alikuwa kwenye majeraha. Kwa hiyo ukimchukua Musa Pinpin Camara, technical quality amethibitisha. Ukimuona goalkeeper hana pressure wakati anafanyiwa pressing, tafsiri yake ni kwamba huyu ana zaidi ya uwezo kwenye eneo la ufundi.
Goalkeeping. Yeah.
Tukitazama footwork hatuangalii tu kwenye kupiga pasi, tunaangalia mpaka zile B ambazo zinatawala kwenye eneo la utulivu wa kiuchezaji kiufundi.
Yes.
Pinpin Camara amethibitisha hilo. Anaweza kupiga chenga, anaweza kutumia mipira ya juu, anaweza kutumia mipira ya chini, lakini anaweza kupiga pasi ndefu, anaweza kupiga pasi fupi.
Fupi.
Nyakati ambazo unamtia pressure mwenzio yuko calm zaidi. Lakini Pinpin Camara ana flexibility kubwa sana. Na nikisema flexibility nazungumza ile hali ya unyumbulifu ambao pia Djigui Diarra anao. Tofauti yao ni moja. Djigui Diarra ni mnyumbulifu sana kwenda pembeni, sio kwenda mbele.
Mbele.
Musa Pinpin Camara ni mnyumbulifu kwenda mbele na pembeni.
Pembeni.
Hilo wanatofautiana. Yaani mpira ambao Pinpin Camara anaweza akaucheza hapa afu akauwai pale ni mwepesi zaidi kucheza kwenye speed reaction kuliko Djigui Diarra. Djigui Diarra ni mwepesi zaidi kucheza mipira inayokwenda pembeni kwa speed reaction, na Pinpin Camara pia ana huo uwezo.
Pembeni.
Mipira ya juu, kusema ukweli, Musa Pinpin Camara ni bora kuliko Djigui Diarra.
Djigui Diarra.
Nazungumza mipira ambayo inapita kwenye sita yao hapa.
Sita, okay.
Djigui Diarra mipira mingi inapita hapa amekuwa na udhaifu wa kuicheza, lakini Musa Pinpin Camara ukileta hii mipira hapa ni kama vile umempelekea chakula yake.
Yes.
Kiujumla Musa Pinpin Camara ni mzuri sana kwenye mipira ya juu. Iwe ni mpira ambao unajua umepiga kwenye posti wapi anaweza kwenda kuicheza.
Kicheza.
Lakini Djigui Diarra ni mzuri sana kwenye 1v1.
One.
Pinpin Camara amekuwa na huo ubora, lakini ukisema mimi ni kwa maoni yangu nitakwambia Djigui Diarra ni mzuri zaidi kwenye 1v1 kuliko Musa Pinpin Camara.
Kamara.
Unaona kwa mfano kwenye mechi dhidi ya Coastal Union aliweza kuokoa moja kati ya mpira ambao ulikuwa ni wa hatari, akacheza na Coastal akashindwa kufunga.
Yes. Yes.
Lakini 1v1 nyingine ambayo alikutana nayo ilikuwa ni dhidi ya Maxi Mpia Nzengeli, wakaweza kuwafunga, wakafungwa goli. Nikikurudisha nyuma, goli kama hilo aliwahi kufungwa Djigui Diarra na alikuwa ni walikuwa ni dabi, sikumbuki vizuri, pasi kutoka kwa Clatous Chota Chama ilipigwa ikazunguka akafunga. Sijui kama alikuwa ni nikikumbuka nitasema, lakini alishawahi kufungwa goli la namna hiyo kwenye dabi. Mipira ya namna hiyo inaweza.
Sio ya Augustine Okrah.
Augustine Okrah, asante sana, umekumbuka vizuri.
Yeah.
Augustine Okrah pia alishawahi kumfunga mpira kama ambao Pinpin Camara amefungwa.
Amefunga.
Kwa hiyo ni magolikipa ambao wanafanana vitu vingi sana kuliko kutofautiana. Tofauti ni hiyo nimesema mpira ya juu, Pinpin anaweza kucheza zaidi kwenye sita yake kuliko Djigui Diarra, lakini kuna ile calmness, ile hali ya utulivu wote wawili wanayo.
Yes.
Yaani Pinpin Camara anayo na Djigui Diarra anayo.
Ana.
Eneo ambalo nafikiri wanaweza kuwa wanatofautiana ni hilo la mipira ya juu, lakini eneo jingine ambalo wanaweza kuwa wanatofautiana ni wakati wanaletewa pressure kwenye pressing. Djigui Diarra ukimpress sana huwa anapoteza ile accuracy yake kwenye footwork yake. Utaona anapiga mipira inakwenda nje. Lakini Musa Pinpin Camara ukimpress bado anabakia kwenye ile calmness yake. Na hiyo sasa inatengeneza uhatari kwa sababu kuna nyakati ambao, kwa sababu ili uwe calm, uwe mtulivu wakati umefanywa pressing sana, unahitaji kuwa na hali ya kujiamini kupitiliza.
Yes. Yes.
Vinginevyo utautoa huo mpira nje.